Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kwa rais, Mheshimiwa Magufuli alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 ya uongozi wangu. Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliowaamini na kuwatumaini. Maana unaweza ukamwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation, anyooshe mambo. Nilipoanza nilianza naye akiwa wizara ya ardhi. Nikamwambia bwana, hawa watu wa ardhi hao wameshindikana. Wanagawa viwanja mara nne nne, wanakula rushwa. Sasa hebu nenda kanyooshe pale. Ukinyooshea hiyo basi. Amepigana, alifikisha mahali fulani, lakini wale jamaa wagumu kweli. Sijui kama rais utapata dawa ya watu wa ardhi. Ukipata hiyo wote tutakushangilia. Nilipeleka wizara ya mifugo. Dhamira yangu ni kwamba hii sekta ya mifugo jamani, ina wachungaji tu. Tutoke kwenye kuchunga tuingie kwenye kufuga, ili maziwa yapatikane mengi na nyama ziwe nyingi na ngozi ziwe nzuri. Amefanya kazi kubwa na nzuri. Kaambia kuna uvuvi mwingi haramu baharini huko, samaki wanakwisha. Alikuwa hodari, alikuwa ananipigia hesabu ya samaki wa ziwa Victoria sato wangapi. Lakini hayo waliokuwa wavuvi haramu cha moto walikiona. Akawa ananiambia tu, we rais, fumba macho, usi ziba masikio, fumba macho. Amefanya kazi kubwa na samaki wakaanza kuongezeka. Baadaye nilipokuwa na agenda kubwa katika miaka 5 yangu ya mwisho, maana miaka 5 ya kwanza unafanyia kuchaguliwa tena, miaka 5 ya mwisho unafanyiwa legacy, watu wakukumbuke kwa kitu gani? Na mimi nilikuwa nataka watu wanikumbuke kwa kuunganisha mikoa ya Tanzania kwa barabara za lami. Nikaona bwana jembe langu huyu, kama ambaye sasa nakupeleka Wizara ya Ujenzi na kuhakikisha utakaa hapa miaka 5. Sikusudii kubadili, lakini tukubaliane, barabara hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye. Sasa mzee, wewe niwezeshe tu, mengine niachie. Na ni kweli nimestaafu. Kama kuna mkoa hatujaunganisha ni Kigoma na Katavi na kule Arusha na Mara, lakini karibu mikoa mingine yote tulishajenga barabara salama.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.